Katika uzinduzi wa Festival ya Beka Flavour ni Meja Kunta. Bwana, inakuwaje?
Kama kawa mambo good.
Kwa shwari. Hongera bwana kwa kuweza kuozolea.
Nashukuru sana.
Okay, sawa. Wewe umetoa EP imefanya poa kabisa. Mwanao Beka leo anatoa album. Anazungumzaje album yake, yani kwa step ambayo amepiga mpaka kuthubutu kutoa album?
Miongoni katika watu 10 wa Beka wa karibu na mimi pia ni mmoja wapo. Sema tu nimechelewa kufika kidogo kwa sababu nilikuwa na interview. Nilikuwa kwenye interview kwa ndo nimefika.
Okay.
Lakini nilipata bahati ya kuzisikiliza ngoma, so nazifahamu.
Okay.
Kwa hiyo najua uwezo wake, najua kuhusu yeye na nafikiri Watanzania pia tunajua uwezo wa Beka Flavour tangia kaanza mpaka hapa. Ni albamu nzuri na inafanya vizuri pia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kitu gani ambacho kilikuwa surprise baada ya kuja na album?
Yaani sijaelewa.
Kitu gani ambacho kilikuwa surprise baada ya kusikia kwamba anatoa album yeye?
Asikutegemea, alafu ni mtu fulani ambaye hakuwahi kutuambiaga kama anataka kufanya hicho kitu. Yaani alikuwa hata si wenyewe amekutuambia, yani ametushukiza kwamba yeye tayari ameshafanya ngoma kadhaa. Ndio amesema bwana wanangu, na mimi nataka nitoe album, lakini si hakuwahi kutuambia, ingawa ni watu ambao tuko naye sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa kweli bado hii imani unayo kwamba ili msanii awe mkubwa lazima awe na album?
Yeah, bado ninayo.
Okay.
Lazima ufanye vitu vikubwa ili uwe mkubwa. Huwezi kuwa mkubwa from nowhere tu.
Okay.
Watu wanafanya vitu vikubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya level nyingine ambayo amefanya.
Okay, sawa, nice. Kuna interview yako watu walinukuu tofauti kidogo baada ya kusema kwamba hakuna msanii yoyote wa Singeli Tanzania anayekufikia, na tukiangalia numbers basi Meja ni msanii mkubwa. Ni maneno yako by the way, nimeyanukuu. Pengine hauoni ile kauli ile inaleta utata kwa waimbaji Singeli wengine?
Mimi sizungumzi kwa sababu ya watu wengine. Mimi nazungumza kuhusu mimi. So yote ambaye ana doubt kuhusu mimi atajua yeye, na siwezi mimi kwanza hata sikufuatilia interview zao sifuatilii. Na wao wanaziona kwa sababu wanafuatilia za kwangu. Umeona? So mimi sio mtu wa kuongeaga ongeaga.
Okay.
Na hiyo kitu ni kweli, kama unabisha ingia wewe kwa time yako, angalia, utajijibu wewe mwenyewe. So sina cha kubadilisha.
Okay, sawa.
Yeah.
Unafikiri ubora wako uko wapi mpaka kiasi kwamba unakuwa mtu wa kujiamini kwamba mimi nafanya kitu fulani?
No, mimi sio mtu wa kujiamini na wala sijai kukaa mbele nikaongea vitu kama hivi, lakini maneno yanakuwa ni mengi sana. Umeona? Na hata complain ilianza kwenye kubeza wimbo wa Madanga sio nini. Na hata hiyo neno kusema sio mambo ya viewers nilisema kwa sababu walibeza Madanga. Nikasema Madanga ni nyimbo ambayo mbona inaongoza namba na inafanya vizuri. Kwa hiyo sikumjaji mtu wala sikummention kwamba fulani ambaye anaongoza namba, no. Mimi nimesema huu wimbo una namba, yani wao wanavyobeza sio na wanaongelea tuzo, sio wanaongelea nini, no, no. Nimesema wimbo wangu una namba na unafanya vizuri na unafuatiliwa na una namba nyingi kuliko nyimbo nyingi ambazo wao wanaziona ni nzuri. So sikummention mtu mimi. Lakini wao wanamuona amejijibu wengi wengi, lakini
Okay, sawa.
Okay, tutegemee kwenye hii album ya Beka Flavour nayo kuwepo kwenye hii album kidogo.
hapana, mimi sipo.
Kwa nini?
Sasa unajua anayeandaa album ndiye anakuwa ana select watu, kwa anachagua huyu, anachagua huyu. Inawezekana kwa sababu mimi na Beka tuna ngoma zaidi ya 3 tumeshafanya nje na hii album. Kwa labda kwenye plan mimi niko nje ya album. Yeah.
Ukaribu wa Meja Kunta na Dulla Makabila sasa hivi umekaaje?
Dulla Makabila ni mwanangu sana. Sana, yani sana, sio nikwambiaje. Yani sana yani Dulla ni mtu wangu wa karibu kiukweli. Na ni miongoni mwa wasanii wa Singeli ambao nawasiliana nao kuliko wote. Ni Dulla, naongea naye sana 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 kila siku.
Okay, sawa.
Yeah.
Ila wasanii wa Singeli mnanukuliwa mara nyingi ni watu ambao mnakuwa mna mabifo and sometimes mnaenda viral kidogo kuchanana katika ngoma. Hii imekajikaja tena ikawa wanamuziki wa Bongo Flava kuchanana sana kwenye ngoma, that's why pia muziki wao unapiga hatua. Nyinyi ni watu ambao kidogo mtu akizingua tu mtu basi hit song inayofuatia lazima achanwe mtu.
Mimi nafikiri majibu yao wanayo wao ambao wanaimbaga watu. Mimi kwenye nyimbo zangu nyingi nazungumzia mapenzi, maisha. Kwa hiyo mimi siko kwenye hiyo topic na sijawahi kumuimba mtu katika nyimbo zangu zote zote mpaka hapa.
Okay, sawa. Turudi nyuma kidogo. Kulikuwa na ile story ya wewe kufumaniwa nini na nini. Kumbe bwana ikawa ni attention pengine ya nyimbo na Tamimu. Ile huoni hizi attention za watu pengine inafikia tu mashabiki Meja hata akifanya kitu cha serious tutaona itakuwa ni attention. Naoni kama kuna namna fulani hivi inakuwa mnatatiza mashabiki zenu.
Mimi hapo sio sikutia neno, no comment.
Kabisa.
Yeah.
Okay, sawa.
Msanii hawezi kukua bila kufanya kiki ya aina yoyote ile.
Inategemea.
Kwa hiyo kwa upande wako, ukuaji wako mpaka hapa ulipofikia ni kutokana na hizi kiki ambazo uliwahi kuzifanya.
Nilitambulika bila kiki. Nilitoka bila kiki na mashabiki wakanipenda na nikafanya vizuri. So hayo mengine ni extra. Kwa hiyo mimi naamini mimi sikutambulika kwa kiki.
Okay, sawa.
Nilia.
Pengine kuna watu wanazani lakini pia wana imani baada ya kuachana ile management yako ya nyuma iliyopita, that's why tumuoni Meja akitoa ngoma back to back, ametoa EP lakini kama mtu ambaye anajisikilizia.
Yaani katika mwaka huu naweza nikaa ni miongoni mwa wasanii ambao nimetoa ngoma nyingi sana. Kwa sababu nimetoa EP na ngoma tano, nne, na ngoma nne. Na juzi hapa nimeachia ngoma na nimeachia tena ngoma na Ommy Dimpoz. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hizi nina ngoma zaidi ya 7 sijui, yeah.
So saba. Okay, sawa.
Yeah.
Kwa wasanii
Na ndo kwanza mwezi wa 6.
Okay.
Okay, sawa. Kwa wasanii wa Singeli kuachia EP au album ni kitu kimoja kigeni sana. Kiupande wako ulijiandaje kuandaa hii album ambayo umeiachia juzi?
Nilitumia muda mrefu. Nilitumia muda mrefu na nilichukua ushauri kwa watu ambao wameshawahi kufanya. Watu wamefanya na mimi nikanukuu na nikafanya pia kama wao walivyofanya. Niliuliza, nikaelekezwa inabidi ufanye hivi na hivi na hivi hivi. Nawashukuru Boomplay walikuja wakasupport mchongo na watu wengine ambao walijoin kwangu mimi pamoja. Yeah.
Okay, sawa. Hili hapa la mwisho linaweza ikawa. Toka tena management yako ya mwisho tunaona ukaribu na wasanii wa WCB baadhi umepungua kabisa. Lavalava ni mtu ambaye alifanya naye kazi and of course ni ngoma ambayo ilifanya poa. Ukaribu wako na Lavalava hatuoni tena.
Ni mtu ambaye nimetoka kuongea naye sio muda, yani yeye nimetoka kuongea naye ndo mtu wangu wa mwisho kuongea naye kwenye simu sasa hivi hapa natoka. Kwa hiyo ni yani niseme sijui nisemaje, lakini tuko kama tunavyoishi. Inawezekana tumezidi zaidi ya tunavyoishi cause mwanzo tulikuwa tunaishi kishikaji, sasa hivi tunaishi kama ndugu, tuna share vitu vingi. Sometimes tunakaa pamoja, tunalala pia pamoja. Sometimes naweza nikaenda kwa Lavalava, Lavalava anakuja home. Kwa ni marafiki. Mbosso pia ni mtu ambaye tunafanya vitu vingi. Kwa mi familia yangu imebaki kwa vile vile, tunaishi vile vile kama mwanzo tu.
Management yako baada ya kuachana nao kuna vitu ambavyo vimepungua.
Haijapunguza chochote na haiwezi kupunguza chochote.
Sawa.
Yeah.
Sisi tunakushukuru.
Asante.